Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumza sana huko mitandaoni, ni kwamba Harmonize bwana it's official, yani ametangaza kabisa kwamba ameweka mambo dhahiri shahiri, ameweka mambo wazi kwamba ana albamu mpya kabisa ambayo inakuja. Ile albamu ambayo alikuwa ameiahidi basi tayari imesha wakati umewadia bwana wa kuachia ile album. Na kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba ametoa track list ya albamu yake hiyo, ambapo kama unakumbuka vizuri na kama uko karibu na channel yetu ya Drama TV basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba hii album ni album ambayo aliahidi kwamba iwapo kama siku ambayo timu yake ya Yanga, klabu ya Dar es Salaam Young Africans ilivyokuwa inakipiga kule Somali dhidi ya Al Hilal, akasema kwamba iwapo kama timu ya Yanga itashinda basi moja kwa moja yeye ataamua kutoa hii track list ya albamu hiyo, na angetaja pia tarehe, lakini mambo yakawa ni tofauti. Yanga ikafungwa na Al Hilal na mwisho wa siku bwana ikabidi apostpone, asifanye vile alivyokuwa ameahidi. Sasa this time around ni kwamba ameamua sasa afanye hivyo kwa hiari yake yeye mwenyewe, ambapo siku ya jana tulikuwa tunaona vitu vingi sana vinatokea. Kwa mfano Diamond aliposti kwamba amekuja, watu wakahisi kama vile ni msanii mpya anakuja pale Wasafi. Kumbe ni album ya Mbosso ambayo inakuja hivi karibuni, na wametangaza pia tarehe ambayo albamu hiyo itatoka. Ambapo sasa kitu ambacho kimekuja kuwaacha watu hoi ni kwamba tarehe ambayo Mbosso ametangaza ndio tarehe hiyo hiyo ambayo Harmonize pia anaachia albamu yake. Albamu ya Mbosso inatoka tarehe 8 mwezi huu hapa wa 10, na kwa upande wa Harmonize naye pia amedai kwamba Made for Us ambayo ni album yake yeye mwenyewe Konde Boy anaitoa tarehe hiyo hiyo tarehe 28 mwezi huu hapa wa 10. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli mara tu baada ya Harmonize kutangaza anatoa albamu yake, basi Mbosso naye pia wameamua pia Wasafi wa reveal kwamba amekuja, ile ni ujio wa albamu mpya kabisa kutoka kwake Mbosso, na zote sasa zimegongana tarehe, zote zinatoka tarehe moja hiyo tarehe 28 mwezi huu hapa wa Oktoba. Sasa hatujajua kwamba wote watatoa siku hiyo au ni kwamba Harmonize au kuna mmoja wapo anaweza akapostpone akagairisha akasema kwamba albamu yake itatoka siku nyingine. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye ameshaanza kutoa viashirio kwamba album inatoka tarehe hiyo 28, na tayari ameshaachia track list ya album hiyo, ambapo albamu hii kwanza kabisa jina inakwenda kwa jina la Made for Us, yani imetengenezwa kwa ajili yetu. Imetengenezwa kwa ajili yetu, yani Made for Us, hilo ndo jina la album ya mtu mzima Harmonize, ambapo album hii itakuwa ina ngoma 14, na katika ngoma 14 kuna ngoma 5 ambazo ni kolabo. Yani album ina ngoma 14 na katika hizo ngoma 14 ngoma 5 ni kolabo. Na humu ndani bwana, nataka nikutajie ngoma zote ambazo Harmonize amezitoa majina na watu ambao amewashirikisha katika ngoma hizo. Ngoma ya kwanza inakwenda kwa jina la Mwenyewe. Ngoma ya pili inaitwa My Way. Hizi zote ameimba peke yake Harmonize. Lakini ngoma ya tatu inaitwa Leave Me Alone, ambapo humu ndani ameshirikiana na Abigail Chams. Lakini ngoma ya nne inaitwa Wote. Ngoma ya tano inaitwa Nitaubeba, ambapo tayari tunaifahamu. Ngoma ya sita inaitwa Utanikumbuka. Ngoma ya saba inaitwa I Miss You. Ngoma ya nane inaitwa Die. Ngoma ya tisa inaitwa The Way You Are featuring, hii ameshirikiana na Bruce Melodie pamoja na Nak. Ngoma ya 10 inaitwa Miss Bantu featuring Spice. Ngoma ya 11 inaitwa Best Friend. Ngoma ya 12 inaitwa Deka featuring Mabantu, hii pia tunaifahamu na hata video yake pia imetoka. Ngoma ya 13 inaitwa Too Much featuring Ntoshi Gazi, huyu jamaa ni South Africa, tunamfahamu yule jamaa wa Yibi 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 Yo, ndo huyu mshikaji anaitwa Ntoshi Gazi. Alafu ngoma ya 14 inaitwa Ameloa, ambayo tayari na yenyewe pia tunaifahamu. Sasa wadau huko wa mziki mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao, wameweka caption zao. Kwa mfano kama Abi Kubanga yeye ameweka caption, amesema kwamba bwana, nakubali sana Harmonize Made for Us.
Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa ameposti amesema kwamba bwana, kiukweli album kali sana, mawe yote yamenyooka. Kiufupi unaweza sema album hii haina mbambamba. Mwaka 2022 Harmonize ameutenga zaidi kwa ajili ya nyumbani, hivyo kuanzia mwakani ni mbele tu. Made for Us set to be out on 28th October 2022. Mambo hayo. Lakini pia wadau sasa wengine wamesema bwana mkonga tena, ameandika hivyo kwamba Harmonize bwana anakuja tena na dongo lingine. Lakini sasa tukija tukizungumzia album Made for Us ambayo inatoka tarehe 28 mwezi wa 10, namba 1 Harmonize ujio wa shot umeme. Watu wameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana kiukweli chombo chako cha hewa enjoy now. Harmonize anaachia album tarehe 28. Lakini pia ukiachana na hayo yote ni kwamba hii issue sasa controversy ambayo imetokea, tumeona Harmonize mwenyewe pia amepost, ameandika tu Made for Us na tarehe pale. Tumeona pia watu ni wengi, waiting is over, yametimia. Harmonize anatoa ngoma, anatoa album. Kajala pia akiwa kama meneja na mchumba wa Harmonize ameandika kwamba Made for Us album by Konde Harmonize album will be out on Friday tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2022. So hivyo ndivyo vitu vilivyotokea. Lakini sasa tukirudi kwenye upande wa issue ya tarehe, issue ya tarehe kugongana, yani tarehe hizi kugongana, yani tarehe ya Mbosso anatoa albamu yake na huku pia Harmonize naye pia anatoa albamu yake ambapo ni Ijumaa hii. Watu wameuliza hapa, kuna jamaa hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, unasubiri nini tarehe unamsubiri nani tarehe 28 Ijumaa hii? Unamsubiria nani? Wasanii nyota hapa nchini Mbosso kutoka lebo ya WCB na Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang wametangaza ujio wa EP Extended Playlist na album Ijumaa tarehe 28. Mbosso alianza kuachia kionjo cha ngoma aliyomshirikisha Diamond Yataniua, na siku ya leo rasmi ametangaza kuwa EP yake hiyo itatoka tarehe 28. Upande wa pili Harmonize pia alishawajulisha mashabiki zake ujio wa albamu yake ambayo inaitwa Made for Us. Ni siku ya leo rasmi ameiachia tracklist kutoka kwenye albamu yake hiyo yenye jumla ya ngoma 18, yenye jumla ya ngoma 14. Unamsubiri nani kwa hamu tarehe 28? Dondosha komenti yako hapo chini. Bwana, watu wamepewa nafasi hapo ya kujilimbwasa bwana, kuweka komenti zao hapo kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema bwana, mziki ni vita sasa hivi, huku Mbosso huku Konde, na sasa Harmonize anataka kumpasua kichwa Diamond, alafu ukute Konde ana mangoma makali tu, Diamond atahonga promotion mpaka Mbosso asikilizwe na kuku mwaka huu. Mambo hayo. Of course hii issue imesha kuwa intense. Hii issue imesha kuwa intense. Kwa sababu ukizingatia ni kwamba huku Diamond bwana, unajua kabisa kwamba Diamond huwaga anatia pesa kwa ajili ya kupromote wasanii wake. Sasa iwapo kama Diamond anatia pesa kwa ajili ya kupromote wasanii wake, na ukizingatia sasa kwamba huku pia Mbosso ni msanii wake na anatoa EP, na huku Harmonize anatoa album yenye ngoma 14, ujue hapo wataumiza sana kichwa. Kama walipanga labda milioni 10, basi itabidi watumie hata milioni 40 ili mradi tu kupromote kazi za Mbosso ziweze kwenda, kwa sababu ukizingatia huku na yeye pia Harmonize naye pia anakuja na mawe. So mambo yamekuwa very intense. Unahisi kwamba wapi kutawaka zaidi siku hiyo ya Ijumaa, Konde Gang au Wasafi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.